Kwa sababu ukiniuliza mimi sawa, umefikaje hapa? Sawa? Umepita njia gani mpaka ufike hapa Tanzania? Mimi nitakwambia mimi sijui, kwa sababu mimi sijakimbia. Sijui mamangu alipitaje, babangu alipitaje mpaka akaja kufika hapa Tanzania. Au kulitokea nini Kongo? Tunasikia gani vita, lakini sisi hatuna uhakika. Hatujui ni nini mpaka tukaja kufika hapa. Kwa hiyo sisi hatujakimbia. Sisi tumezaliwa hapa, tunakuwa hapa, hatujawahi kupata nani shida yoyote ile ya kusema kwamba labda vita na sisi nao tumekimbia tukawa tunaitwa wakimbizi sehemu nyingine. Hapana. Kwa hatua ambayo amefikia ndio lazima awaze hivyo. Lakini ajue kwamba kuna kesho. Hakuna ambaye anajuaga kesho. Kwa hiyo ile kwamba kusema kwamba nimefanikiwa au amefikiria kwamba hapa ndo nimefika, ile pale inakuwa sio. Kwa sababu unajua kuna kupanda na kushuka. Utafikiri kwamba pale ambapo mimi nimefika nitakaa tu kimya afu nikija kufanya tu watu watanipokea vizuri. Ndio inawezekana kwa sababu Mungu ndo ana mipango yake. Wewe unaweza kuwa unapanga hivi mambo yako yakaja kwenda ndivyo sivyo, kwa sababu hata sisi wenyewe tunapanga hivyo sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Abedi TV? Leo nimepata nafasi sana ya kukutana na NYAG D Boss. Bana, hilo jina kama vile nataka kuendana na Nyago Nyago hivi linaingiliana, lakini tutafahamu mengi zaidi. Bana, huyu jamaa hapa inasemekana kuwa ni miaka 4 sasa alikuwa kwenye timu ya Kirui na wimbo wao wa mwisho aliupiga akiwemo ni ule wimbo wa Keka. Ndio wimbo ambao waliuchapa kabisa mara ya mwisho yeye kutoka kwenye timu. Lakini hatujawahi kupata story kuhusiana na yeye kutoka kwenye timu, shida ilikuwa nini. Tutaenda kufahamu mengi zaidi kwa kuwa leo tumepata nafasi ya kumpata. Itakuwa ni vizuri sana. Usikae mbali na Abedi TV, kama hujawahi kusubscribe, fanya kusubscribe, fanya kucomment, kulike, utapata vipindi vyetu vya kila siku. Host wako King Safa hapa, lakini kwenye kamera yupo director, editor Ra OG Graphic. Bana, karibu sana. Bro, vipi hali?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Harakati vipi?
Tunamshukuru Mungu sana.
Familia. Bana, leo tumetembea hapa ghafla ghafla hivi, naona ni kama ugeni mpya mpya hivi, huenda ukashtuka, majamaa wamenikuta hapa. Vipi lakini mambo ya ndoa ndoa hivi, bado shemeji yetu mbona tujamuona?
Yupo ndani.
Yupo.
Ya.
Mbona hujawahi kututangazia ndugu yangu?
Bado sijapata time kama na hiyo kwa sababu bado mpya mpya tu, si unaelewa tena.
Kumbe wewe ni mwea bana. Hongera sana.
Asante sana.
Tunahitaji mwaliko pia siku atatoka eti.
Wala hata msijali.
Bana, sawa. Bana, leo tumeamua kutembelea sana kufahamu mengi kuhusiana na kundi ambao umeiacha Kirui. Yes. Yes. Tutaenda kufahamu mengi kupitia shida ilikuwa nini, sababu ilikuwa nini kwanza. Twende kwanza hapo. Ilikuwaje mpaka ukatoka kwenye timu?
Mimi sababu ya kutoka kwenye Kirui, mimi kwa upande wangu mimi nasemaga sijui sababu. Maana kipindi nipo ndani nilipigaga tu simu, nilitokaga ni tuseme kama msanii anasafiri. Tuenda kwanza kuona mji. Tukatokaga tukafika da. Kwa kila kitu tuliachaga tunaaga huko. Mambo akaendaga kama na hivyo hivyo tulivyofikaga kule nikapigaga simu tu kule kwamba umetolewa kwenye kundi. Nikaonaga fresh unyama. Kwa kama watu wameamua kawa hivyo, ila mimi sababu yangu kusema kwamba kutoka kwenye Kirui nasemaga sijui sababu. Kwa sababu sikuwahi kukosea kitu au sikuwahi kutenda kitu kile cha kusema kwamba sababu ni hapa ya kufanya kutoka kwenye kundi. Yeah.
Au vipi, labda uliendaga ukuaga timu au?
Siwezi nikakosa kuaga timu. Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa hapo kwenye timu, kwa nini niende tu nishindwe kuaga timu?
Na kwanza story yako kidogo, ulianzia wapi? Labda tungependa kufahamu ulivyoanza kazi yako ya usanii ulianzia wapi?
Kazi ya muziki nilianza humu kwenye Kirui. Yeah, tulianza kwenye Kirui, ila zamani tulikuwa hatuiti Kirui, sisi wote tulikuwa tunaitwa Grand Music. Tulikuwa Grand Music wote. Tulikuwa tunafanya yani kundi zote zilikuwa zinaitwa ndani Grand Music. Kulikuwa kuna Tigers Music, kulikuwa kuna G2 Music, ilikuwa ni Grand Music si wote.
Kwa hiyo aliyekuwa anawabeba sana alikuwa ni Nyagomani au vipi?
Hamna. Zamani tulikuwa na CEO alikuwa anaitwa Gizi. Gizi ndio alikuwa CEO wa Grand Music.
Na yeye aliendaga ashagaenda Maputo.
Na ashagaenda Ulaya.
Kabaki nani sasa?
Alivyotokaga sisi hatukuwahi kuwa na CEO. Na haikuwahi kukaa chini tukachagua CEO, ilikuwa ipo. Yeah.
Kwa sasa hivi tunakuona pengine kabisa. Timu gani tena ile?
Tigers Music.
Tiger. Kule Tiger mpo ngapi?
Tupo wanne.
Mpo wanne. Kwa Kwanza tuende moja kwa moja kwa mambo ambayo yanatrend sasa hivi kuhusiana na msanii wetu Nyago Man. Bana yule na umesema kuwa mlifanya naye kazi, lakini pia kuna mambo ambayo ameyafanya hapa. Kwanza una nini la kuongea kuhusiana na kazi ambayo anaifanya wewe kama wewe?
Na tuseme nafurahi tu kuona anazidi kufanya vizuri. Hivyo hivyo watu wanampokea vizuri sana, nyota yake inazidi kung'aa kwenye watu, kwa inapendeza sana.
Kuhusiana na kuna interview ambayo aliifanya na akaulizwa kuwa yeye akaeleza kuwa yeye sio mkimbizi. Hicho kitu ni kitu ambacho kilishangaza sana mashabiki, alafu kikatikisa kambi kwa mazingira fulani au nyingine. Labda wewe kutokana na kitu ambacho amekiongea, je, na wewe ulikubaliana nacho au vipi?
Mimi nimekubaliana nacho kwa sababu ukija kuangalia ameongea vizuri sana. Sema watu wanashindwa kuelewa afu wanashindwa yaani kutofautisha vitu. Unajua kitu kimoja kwanza kwenye maswali sawa, watu wanaulizaga, je, angeulizwa kwanza wewe umezaliwa wapi au umetoka wapi? Sawa, ukija kuangalia sawa, yeye ni mtu ambaye amezaliwa hapa, kama sio hapa ni Rugufu. Sawa, Rugufu kwa hapa Tanzania, hii Nyarugusu kwa hapa Tanzania, amezaliwa hapa sio. Kwa hiyo unaweza ukasemaje kwamba yeye ni mkimbizi? Sawa, wazazi wetu sisi wanaitwa wakimbizi kwa sababu gani? Wamekimbia wao kuja humu Tanzania. Wamefika hapa tulikuwa tujazaliwa sisi. Sawa? Walipofika hapa sasa, yani wametoka Kongo tulikuwa tujazaliwa sisi. Wamefika hapa tumezaliwa hapa Tanzania. Sawa? Mama zetu wametuzaa hapa, tumekulia hapa, kila kitu yani ni hapa Tanzania. Alafu unakujaje kuniuliza mimi mkimbizi?
Oh, hiyo ndo ambayo na wewe yani ni kama vile unamsupport eti kwa mambo ambayo ameongea.
Ya mimi namsupport kwa sababu yeye hajakimbia. Yeye hajakimbia, amezaliwa hapa. Amekimbia babake na mamake ndo amekimbia.
Twende kwanza na wewe upande wako vipi? Na wewe ni mkimbizi au sio mkimbizi? Kwanza na wewe tukusikie, labda na wewe una majibu tofauti na yake.
Mimi kwa upande wangu na mimi naweza nikasema mimi sio mkimbizi kwa sababu mimi sijakimbia. Mimi niko hapa, labda na mimi nikimbia hapa niende nikimbie Burundi. Hapa wametokea vita nakimbia Burundi, na mimi kule ndo nitaitwa mkimbizi. Kwa sababu na mimi nimekimbia hivi.
Twende waliopo kwetu Kongo, waliopo kwetu DRC. Hivi wanajua tu, wana uhakika na wanajua kuwa kuna ndugu zetu au NYAG D yupo kambini na ni mkimbizi. Kwa hiyo watu kama hao na wenyewe waeleweje sasa wakati wewe unakataa wewe sio mkimbizi wakati upo humu?
Mimi sijakataa kwamba mimi sio Mkongomani. Mimi ni Mkongomani. Ila ukimbizi ndo nakataa. Kwa sababu ukiniuliza mimi sawa, umefikaje hapa? Sawa? Umepita njia gani mpaka ufike hapa Tanzania? Mimi nitakwambia mimi sijui kwa sababu mimi sijakimbia. Sijui mamangu alipitaje, babangu alipitaje mpaka akaja kufika hapa Tanzania. Au kulitokea nini Kongo? Tunasikia gani vita lakini sisi hatuna uhakika. Hatujui ni nini mpaka tukaja kufika hapa. Kwa hiyo sisi hatujakimbia. Sisi tumezaliwa hapa, tunakuwa hapa, hatujawahi kupata nani shida yoyote ile ya kusema kwamba labda vita na sisi nao tumekimbia tukawa tunaitwa wakimbizi sehemu nyingine. Hapana. Sisi ni wazaliwa wa hapa, tumezaliwa hapa Tanzania.
Bana mtazamaji wa Abedi TV, najua unaenda kusikia jamaa hapa naye anasupport kuwa yeye hajakataa sio Mkongomani, Mkongomani lakini sio mkimbizi. Hii tayari imeshakuwa chemsha bongo sasa, watu hatujui tufate wapi au tukubali vipi. Tuende kwanza moja kwa moja, jina yako hapa nimesikia hata kwenye mtandao na jina yako ya kazi inaitwa NYAG D, NYAG D Boss. Watu wangependa kwanza kufahamu majina yako halisi kabisa ya nyumbani.
Naitwa Rashid.
Rashid.
Yeah.
Kwa nini hilo jina kwanza ulilipata hilo la NYAG D ulilipataje kwanza?
Kutokana na sanaa. Unajua kwenye muziki ni wachache sana ambao wanatumia jina zao za yani tuseme jina zao hakika. Kila mtu akiingia kwenye sanaa na inatokana na vile jinsi mtu utajipendea. Kwa mimi niliona kwamba Rashidi haijapendeza sana mimi kuitumia kwenye muziki. Kwa hiyo ikabidi nitafute jina. Nilipotafuta jina ndio nikaja kupata Nyag D.
Mbona hilo jina kama linaendana na Nyago Man au ndo hivyo tu imekaaje?
Hilo jina lilitokaga kwa Park Yankulula kama unampata. Kwa ilivyotokaga kule wenyewe nao wakasupport, nikawa nimeipa.
Vizuri sana na nimefurahi sana kusikia support ambayo umesupport kutokana na interview ambayo imesemekana. Na vipi kuhusiana na kazi ambayo anaifanya Nyago Man? Hivi akija au Kilwi akija au yeye akija akikuhitaji mrudie mfanye naye kazi, una nini la kuongea kuhusiana na hilo?
Mimi hapa unavyoniona, mimi waga ni familia ya Kirui. Mimi waga ni familia ya Kirui. Kwa hiyo ile Kirui mpaka imefika pale ni kwamba sisi ndio. Kwa mimi ni familia ya Kirui. Japokuwa ni vile kwamba utofauti tu, tuna watu wako huku, wengine huku, ila Kirui ni familia yangu mimi. Ukiniona mimi unakuwa unamuona Nyago, unakuwa unamuona nani Janja Nesto, unakuwa unamuona Paka.
Tuende moja kwa moja kuhusiana na wasanii au ni wasanii wakubwa, ni msanii mkubwa ambaye ana trend sana kwa hapa kwetu kambini, kina Nyago, Diki ndio ambao ni wakubwa sana ambao wanatikisa sasa hivi, wana trend sana sasa hivi. Labda una nini la kuongea kuhusiana na matokeo ya wasanii wenzio hapa kwetu kambini? Ni msanii yupi sasa hivi ambaye kweli unaamini kuwa ameshafikia kwenda kutimiza ndoto zake au kukuza vipaji vya hapa kwetu kambini?
Kwa hapa kwetu kambini hakuna msanii ambaye aishafikia malengo. Kwa sababu kila mtu ana malengo. Naweza nikasema kwamba hakuna aishafikia malengo, lakini sijui, kila mtu ana malengo yake. Ila kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba hakuna mtu ambaye aishafikia sehemu ya kusema kwamba hapa nimefika. Kwa sababu atafika hapa atapenda tena kuendelea. Kwa mtu aga anaga lengo kwamba atafika tu pale na ndio itakuwa mwisho wangu. Kwa malengo yanazidi kuwa zaidi na zaidi. Kweli mtu anakuwa na lengo lakini sio mwisho wako sasa. Kwa malengo yanazidigi tu. Ukifika hapo unasema nilikuwa nataka nifike hapo. Ndio lengo hilo. Ila utapenda tena, utapanda tena. Utapenda tena nifike pale. Kwa mtu malengo hayafikagi mwisho. Labda pale ambapo utakuja kuzeeka, hata tukizeeka malengo mengine yatakuwepo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wasanii ni wengi ambao wanafanya vizuri, wasanii ni wengi ambao wanazidi kufanya vizuri. Nasema tu support kwa upande mwingine ndio inafurisha sana wasanii na kufanya kwamba tusionekane kwamba tunafanya kazi.
Mimi nimeuliza kuhusiana na msanii ambaye sasa hivi anabeba kambi mazingira yetu au ambaye ameshafika kwenye hatua kubwa sana, au niulize tu kwa maswali ambayo yanaeleweka sana, ni yupi ambaye unamkubali sana kwa hapa kwetu kambini ambaye anafanya makubwa sana?
Ambaye anafanya makubwa ni Nyago.
Nyago.
Anafanya makubwa ni Nyago, lakini kwenye uimbaji mimi waga namkubali sana Rock. Nation.
Kwa hiyo yeye bado yani viwango vyake wewe kama unavyosikiaga, yani wewe haijakuvutia sana au haujahisi kuwa ameshafikia hivi?
Mimi nakubali, anajua anaimba vizuri sana, lakini unajua kuna utofauti wa kupenda. Kwa hiyo unaweza kuwa unapenda kitu fulani, mimi naye nikawa napenda hichi. Kwa hiyo tunatofautiana kwenye kupenda. Mimi namkubali sana Rock Nation, kwenye uimbaji, kwenye uandikaji, anajua sana. Ni mtu ambaye namkubali sana.
Vipi kuhusu kwa jinsi unavyomkubali Nyago na jinsi unavyomuelewa na kumfahamu? Huu wimbo wake wa It Is My Time unaamini kuwa ameandaliwa huu wimbo au imekaje? Maana kuna tetesi sana zinasemekana online kuwa Nyago ameandaliwa, ameandikiwa wimbo sijui nini. Wewe una nini la kuongea kuhusiana na uzoefu ambao unamzoea wewe Nyago?
Kwa mimi naweza nikasema siwezi kujua. Unajua msanii anabadilika siku baada ya siku. Sisi tunaweza kuwa tunakariri vile vya zamani, kushindwa kujua sasa hivi wasanii wakoje. Kwa kila mtu anabadilika. Ukiangalia hata mimi uimbaji wangu wa zamani sasa hivi umebadilika sana. Kwa hiyo pia na yeye anabadilika. Kama ameandika hajaandika mimi sijui. Sina ukaribu tena wa kusema kwamba labda nijue Nyago ameandika nyimbo mwenyewe au Nyago hajaandika. Hayo ni maneno ya watu, watu hawakosagi cha kuongea.
Ila kwa jinsi wewe unavyomzoea unaamini kuwa kwa jinsi unavyomzoea, ulivyomzoea, mlivyokuwa mnafanya naye kazi, unaamini kuwa atakuwa ameandaliwa sana kihivyo au vipi?
Yeye ni msanii brother. Yeye ni msanii. Ana uwezo wa kuandika na ana uwezo wa kufanya chochote kile atakachosikia au kitakachokuja akilini mwake. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba yeye hawezi kuandika. Yeye anaweza kufanya zaidi hata ile sana. Kwa hiyo yeye ni msanii anaandika.
Vizuri sana. Inasemekana kuwa kwenye interview nyingine niliwahi kuona kuwa interview yake ambayo ameifanya hapo sijui ni Wasafi TV, aliongelea kuwa kuna jamaa ambaye alimwandikia ile nafasi ya Kiingereza pale. Ya, ile nafasi ya Kiingereza alimtaja sijui ni Chance kama ni Chance nani yule unafahamu?
Kivuruge, Chance Kivuruge.
So, alisema kuwa amemwandikia, lakini hapa anapokuuliza na wewe na kuhusiana na maisha yake anavyoishi kwanza wewe, maana wengi sasa hivi inakera sana watu, maana jamaa yeye naona anatangaza sana kabila lake, taifa yake, anajitangaza. Ni kwa nini wengine kabisa hawapendi au nyinyi hampendi sana kutangaza kabila lenu au taifa lenu?
Mimi siwezi nikakosa kutangaza kabila yangu.
Ukisikia sisi tunaimbaga Kibembe. Ukiangalia kwenye account ya Tigers Music kuna nyimbo inaitwa Je suis Congolais, Je suis Congolais. Kwa hiyo ile kwamba ni kitu ambacho mimi mwenyewe natangaza tu kabila yangu. Kwa hiyo kusema kwamba mimi sipendi au sisi hatupendi kutangaza kabila yetu. Sisi ni mmojawapo wa watu ambao tulifanya Kibembe kufika sehemu fulani. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunatangaza na kutangaza kabila yetu. Sisi. Yeah.
Na hivi kwa nini wasanii wengi hapa kwetu, wasanii wengi wanakuwa hawataki sana kujibezi na kozi ya tuseme ya lugha? Maana msanii ni msanii anatakiwa kawaida, msanii anatakiwa afahamu baadhi ya lugha nyingi sana kutokana na kazi ambayo anaifanya. Maana msanii anatangaza, yani anatangaza kazi kwa mataifa mbalimbali, na mtandao una watu wengi tofauti tofauti, una wazungu, wa Afrika, wa nani, wa Kongo, Warundi, wa nani. Lakini kutokana na ukijua lugha nafikiri inaweza kukupeleka kwa hatua fulani, kukutoa hatua, kukupeleka hatua fulani. Ni kwa nini sana wasanii wetu hawapendi sana kujifunza lugha au kusoma kwa ufupi?
Ni akili zao sasa, unajua kila mtu na kitu ambacho anapenda. Ila ukiangalia kuna wasanii wachache ambao wanafanya hivyo na kuna wengine ambao hawafanyi. Kwa kila mtu na tofauti wake. Mimi siwezi nikasema kwamba sijui ni kwa nini, sijui. Ila ni akili ya mtu tu. Unajua mtu anakuja kujua maana ya kitu pale ambapo anafikia ile hatua ya kusema kwamba ameshindwa kwa sababu ya lugha fulani. Ndio anakuja kujua umuhimu. Ah, kwa nini sikusoma? Kwa hiyo iko hivyo.
Na tukiangalia kwenye baadhi ya kazi zetu ambazo tunazifanya hapa kambini, kazi zenu ambazo mnazifanya hapa kwetu camp, inaonekana kuwa sometime japokuwa tunatangaza sana kabila zetu, mara nyingi hivi hamuhisi kuwa kunaweza ukawa na ugumu wa watu kutoka mbali? Maana kwenye nyimbo ambayo Nyago alikuja kuitoa hii It Is My Time, hakutumia sana lugha ya Kibembe. Sijui kama alitumia, nafikiri hakuitumia. Alitumia Kiingereza na Kiswahili. Na ndio ambayo ilimfanya sana ndio ilimfanya yeye akatoka kwa hatua fulani akaenda mbele kidogo. Na hivyo unahisi tukiendelea kwenye mfumo wa nyimbo zetu za asili na wakati tunatangaza kwa mataifa mbalimbali ili kusogea mbele, unahisi kuwa tunaweza tukatoboa kwa kuendelea na mfumo wa nyimbo zetu za kuimba kilugha sana?
Hiyo ni lazima kwa sababu kama kina Diamond walivyoanza, hawakujua kama wanaweza kafika Marekani kwenda kuperform. Hawakujua kama nyimbo zao zinaweza kusikika nje. Hakuna. Kwa kila watu wanapambania kile kitu ambacho kinawafaa. Sisi kabila yetu ni Wakongomani, sisi ni Wabembe. Kwa hiyo ni lazima tufanye kitu chetu sisi, ili mradi kupushi. Tusipushi vitu vya watu wengine. Sisi hatufanyi kwa sababu ya Diamond, hatufanyi kwa sababu ya Tanzania, sisi tunafanya kwa sababu ya Kongo yetu sisi. Sawa, tupo Tanzania ndio tunajua Kiswahili kwa sababu ya tumekuwa hapa, tumezaliwa hapa. Tunajua Kiswahili kwa sababu ya hivyo. Sawa? Na kuna wengine hata hivyo hawajui Kibembe kwa sababu tumekulia. Ila tungekuwa kwetu lazima tungekuwa tunaimba lugha yetu tu basi. Na kama ni Kiswahili ni Kiswahili cha kwetu.
Okay, basi tuachane na hapo. Twende kwanza kwenye ule wimbo ambao mliuchapa. Kuna wimbo ule mliuchapa Je suis Congolais. Ni wimbo ambao mmefanya vizuri, sijui ilikuwaje, na tumeona mmepiga collab na kina Nyago Man, sijui aliyeandaa ile idea ya ule wimbo alikuwa nani?
Tumeandaa Tigers Music.
Ameandaa. Na mlivyoenda kumshirikisha jamaa hakuwa na pingamizi sana kushiriki kuhusiana na hiyo kazi?
Yeye mwenyewe anajua vichwa vyetu. Hatuandaki vitu vibovu sisi. Yeah. Kwa waliosikia tu walielewa kazi.
Mlivyoandaa ule wimbo wa kuimba na maandalizi yote, mlikuwa mnajiwishi aje? Mlikuwa mnajisikiaje kwa namna moja au nyingine, mlikuwa mnajisikiaje kwa kuandaa ile wimbo?
Faraja sana kwa sababu sisi ni familia. Unajua muda mrefu tulikuwa tujafanya kazi, kwanza ilikuwa moja wetu sana ile ya kumisi kitu ambacho tulikuwa tunakifanya hapo nyuma. Tulipenda sana, furaha ilikuwa sana kwetu.
Na hivi kwa nini kwanza, maana sasa hivi kuna kazi ambayo mnaiandaa sasa hivi, naona mpo kimya sana.
Sisi kazi zipo ila zipo studio. Kwa hapa tulikuwa tunafanya nyimbo lakini zilikuwa bado hazijagombolewa studio. Kazi zipo lakini kwenye upande wa mabosi ndio kidogo pameyumba. Kwa mabosi wameyumba. Hivyo Tigers Music ipo lakini mabosi ndio hamna.
Kwa sasa hivi mabosi wamewaacha au ndo wameamua kukaa kimya tu au vipi?
Bosi amekaa kimya, sisi hatujui sababu yake nini, au hatujajua shida nini, hatujajua ndo ameacha muziki, hatujajua. Yaani sisi hatujui. Vile bosi yupo kimya, hapatikanagi online tena kwenye namba yake ambayo sisi tuko nayo. Kwa Hatujui kama ana shida gani, kama amepata ajali, kama alifanya nini, hatujui. Sababu unajua Marekani jinsi ilivyo. Kama yuko busy na mambo yake hatujui. Kwa sisi tupo hapa.
Na hivi jinsi mlivyo, mnajisikiaje kwa hatua ambazo mpo, kwa hatua ambayo mpo na bosi ndio huyo ameamua kukaa kimya? Huenda katika zile kazi ambazo zipo kwenye studio zinatarajia au mnahitaji sana kupiga video sasa, maana zipo si ni audio na bosi mwenyewe ndio huyo amekaa kimya, hivi unahisi itakuwaje?
Siwezi nikajua, mimi mwenyewe moyo unaniumaga sana. Kufikia watu wamefikia sehemu nzuri sana kusema kwamba mafanikio yaanze kuonekana, mabosi wanakuwa wanakimbia. Hicho kitu kinatokeaga sana, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa shida ni. Lakini sema tu ni vile kwamba hatuwezi tukakata tamaa kwa sababu ni kitu ambacho tushajiamulia kufanya. Ila mabosi wana tabia sana ya watu, anakuja kumuenjoy mtu, anafanya anafanya na unafikiri kwamba atakufikisha sehemu moja kubwa sana, mwisho wa siku anakimbia. Na tunashukuru Mungu tu bosi wetu ameenda, lakini hajaenda na akaunti yetu. Akaunti iko pale imetulia. Kwa ipo kwenye simu yake, ipo kwenye simu zetu, ipo. Hatujaitoa, hatuwezi kuitoa kwa sababu hatujajua bosi yukoje, amefanyeje, shida nini, sababu nini. Lakini akaunti iko pale Tigers Music. Kwa hiyo tukipata mtu mwingine wa kutusupport tunaweza tukafanya.
Sasa huyo mtu mwingine mfano akapatikana na bosi mwenyewe hajaongea neno kuwa ndo ameondoka au vipi, unahisi kama inaweza ikawa shida sana?
Unajua kwanza ni vizuri sana mtu kupata msaidizi wake kama hivyo. Kwa sababu yeye akirudi pia utamwambia kuna bosi mwingine alikuwa ashakuwa hapa, kwa ambataneni hivi ili mradi tufanye kazi kwa pamoja. Itakuwa ni vizuri sana.
Hebu jaribu kwanza kutoa ushauri kidogo kuhusiana na mabosi, maana ukiangalia sanaa yetu hapa kambini wasanii yani inafikia stage kabisa wanavurugwa, yani wanavurugwa sana. Unakuta bosi wapo pamoja, lakini ikifika kwenye hatua fulani hivyo wanakuwa wanajikataa tena, wanajikataa kabisa kimya kimya. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Wewe kama wewe ulikuwa na ushauri gani kutokana na management ambao wanatusupport sana ambao wako nje, una ushauri gani kwao?
Mimi naweza nikasema kwanza kuhusu mabosi. Sawa, wanafanya kazi zao, si hatujui wanapitia mangapi kwenye kazi zao. Lakini unajua ukija kumsupport mtu jaribu kwanza kuja na moyo wako wote. Vile watu wanakariri tu tunataka ngoja na mimi nimsupport udogo, lakini anakuja hana moyo wa kuendelea kufanya kazi. Kwa mimi naweza nikashauria kitu kwamba ukitaka kumsupport mtu wekeza sana kwenye muziki, kwa sababu si wenyewe hatufanyi kazi kwa sababu tu ile kuonekana tu mtaani, hapana. Watu tunafanya kazi ili mradi tupate kesho kesho kutwa kusaidia familia zetu. Sasa hivi tumeoa, kwa hiyo tunategemea kwamba muziki wetu sisi ndio utatusaidia kusaidia familia zetu na kupata kipato kwenye kufungua, labda mtu anaweza kapata hata kazi mle kingine kazi ziada ni kupitia muziki. Kwa hiyo ukija kwamba bosi, nimekuja kumdhamini mtu fulani, wekeza sana kwenye kazi. Sio ile kwamba unakuja tu kwa sababu ya uonekane niliwahi kumsupport mtu fulani. Ile pale inakuwa sio sawa, na mabosi wa sasa hivi wanakariri sana. Wana vitu vya ukariri sana. Eti da, hicho support yule dogo acho ulete ni Frank Asini. Ndio wanakuaga hizo kauli zinakuaga sana. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba kila msanii ana akili yake. Na msanii huwaga anajifunza kwa yale ambayo anayapitia yanatokea. Anaweza akaja bosi fulani akaja kukusupport, ndio kamchezesha hivi bosi akaenda hivi. Pale utajifunza, bosi atakukimbia ndio. Na sawa. Je, wewe unapenda kazi? Utapenda kuendelea kwanza kula hela za vile na wakati unataka kazi? Kwa hiyo lazima utajirekebisha na mambo yatakaa sawa. Utafanya kazi tena kwa bidii na mambo yatakuja kukaa sawa. Na mabosi wa siku hizi pia wanapenda sana mafanikio ya haraka. Wanashindwa kuelewa kwamba hayo mafanikio yenyewe yanahitaji hela. Sawa. Ila ukimwambia bosi tufanye hivi, kuna kitu kinahitaji hela, wanakuwa wanachukulia kwamba sana tunapenda hela sana. Wanakuwa wanachukulia kwamba sisi tunataka sana kula hela zao sana. Wanashindwa kuelewa kwamba ile pale ni kazi. Na kitu ambacho mimi namwambia kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo mabosi wetu wa siku hizi wana vitu vya ukarimu sana. Afu wanashindwa kujiwekeza sana kwenye kazi. Wanapenda tu kuonekana niliwahi kumsupport mtu fulani.
Wanasupport ila hawafikishi mtu kwa hatua fulani ambayo anaitaka.
Yani msanii ndio vile kwamba unaenda kufikia hatua zako, unakuta bosi anakukimbia. Kwa hiyo inakuwa inauma sana, inakuwa sio vizuri kwa upande huo. Sababu utamfanyia mwenzako hivyo, kesho unaona utazaa. Utakuja kukuta kesho kuta mtoto wako naye anakuja kuwa msanii. Utakuja kukuta mtoto wangu mimi yuko kama jinsi yeye alivyo, upo Ulaya, mimi nipo kambini. Unaona? Tutakuja kusaidiana si kesho kesho kutwa. Huyu hapa yeye ni mtoto fulani aliyekumsupport babangu akawa hivi na hivi. Mpaka mimi niko hapa. Ngoja na mimi nimsaidie. Kwa hiyo hapo ni mojawapo ya kujenga umoja na kujenga kitu kikubwa mbeleni. Kwa hiyo akija kumsupport mtu njoeni na moyo wote. Wekezeni kwenye kazi ili mradi tufikie malengo yetu yote kwa pamoja.
Si vizuri sana. Eh bana, Abedi TV, jicho la nyumbani. Mtazamaji, nafikiri unaenda kusikia ya moyoni sana kuhusiana na NYAG D, NYAG D boss, bosi wa baadaye. Ningeomba sana uwe na la kuongea kuhusiana na Big Bro Nyagoman, kwa hatua ambayo ameshaifanya, labda unaweza ukawa na ushauri, unaweza ukawa na support kwa comment au comment fulani kuhusiana na yeye, watu waelewe yupoje, au wewe una support kwa kiasi gani kwa hatua ambayo ameshaifanya.
Mimi naweza nikasema kwamba napenda sana kitu ambacho aendelee tu kufanya vile, kwa sababu yeye kufanikiwa kwake ndio sisi kutufungulia njia zetu, sio bado tumbaki nyuma. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia tu aendelee kufanya na asiwe na moyo wa kubagua kitu. Sawa, sisi ni watu ambao tumeishi pamoja, sisi ni watu ambao tumefanya makubwa sana kwa pamoja. Kwa kusema kwamba tumekaa tumetengana kwa kiasi fulani, ndio ikawa kwamba ile kwamba mtu umefanikiwa unakuwa unasahau watu wengine. Ile tu ndio kitu ambacho naweza nikamwambia kwamba mafanikio yako yaangalie kwamba nilianza wapi mpaka hapa ambapo nimefikia, nimesupport, nilikuwa na watu wangapi ambao wamenipush mpaka mimi Nyagoman nimefika hapa. Kwa ile pale ni kitu ambacho cha kulipa fadhili, unaweza ukafanya mtu na ni ile tu kwamba ndugu yangu, naona hivi na hivi umekaa kimya, unajua kwanza tufanye kanyimbo fulani hapa, unamsaidia vile tayari itakaa akilini, blaza yangu anisaidia kitu fulani. Kwanza ningemwambia kwamba ni vile tu asibague kazi au asibague msanii, afanye na akumbuke wale watu ambao alikuwa nao.
Ila kuna kwenye interview ya mwisho hapa nimeonaona, sijui ni ya jana juzi hapa, anasema kuwa watu mtasubiri sana, maana kwa hatua ambayo ameshaifikia, huenda yeye anajikubali sana, naamini kuwa ameshaanza kufikia kwenye malengo, kwenye matawi ya malengo. Amesema kuwa watu watasubiri sana yeye kufanya kazi sasa hivi, yani kutoa kazi, maana alishafanya na wasanii wakubwa Chino Wanama alishafanya naye kazi, alikuja anapiga naye collab, lakini amesema kuwa kwa hapa kwetu usitarajii sana sasa hivi kufanya kazi, yani kazi anaachia watoto au tuseme alisema anaachia pia akina Dogo Zu wakiwa wanapata nafasi wao wanafanya, lakini yeye sasa hivi tutakuwa tunasubiri sana. Sijui wewe una nini la kucomment kuhusiana na hilo, maana ndio amefanya vizuri, huenda sasa ameshahisi ameshafikia kwenye hatua fulani, ndio maana ameamua kuongea hivyo, au vipi? Unasemaje kuhusiana na hilo?
Kwa hatua ambayo amefikia ndio lazima awaze hivyo, lakini ajue kwamba kuna kesho, hakuna ambaye anajuaga kesho. Kwa ile kwamba kusema kwamba nimefanikiwa au amefikiria kwamba hapa ndo nimefika, ile pale inakuwa sio, kwa sababu unajua kuna kupanda na kushuka. Utafikiri kwamba pale ambapo mimi nimefika nitakaa tu kimya, afu nikija kufanya tu watu watanipokea vizuri. Ndio inawezekana, kwa sababu Mungu ndo ana mipango yake. Wewe unaweza kuwa unapanga hivi, mambo yako yakaja kwenda ndivyo sivyo, kwa sababu hata sisi wenyewe tunapanga hivyo sana. Tunaingia studio kesho tutashoot, bosi anakuja kutusumbua, huyo anaenda. Kwa mipango ya Mungu, Mungu ndo anajua, ila kumwambia kwamba ile kwamba kujiona ndo nimemaliza au ndo nimefika, ile inakuwa sio poa kwenye kazi. Fanya kwa bidii, kwa sababu Diamond mwenyewe unaona jinsi gani anafanya kazi. Ingekuwa kwamba kwa ile hela ambayo anayo, kama ashaacha muziki kwa watu, kwa hivyo ambavyo unaniambia kwamba eti watu watasubiri sana sijui nini. Hapana. Diamond anafanya, pia Wasafi inafanya, wasanii wa Wasafi wanafanya. Kwa hiyo pia anaweza kuwa anafanya, pia Dogo Zuu anafanya. Kubwa tu ni support, kusapotiana wenyewe kwa wenyewe. Basi.
Bana, asante sana kwa muda wako bana, umeenda kueleza mengi zaidi. Nyagomani bana, popote ulipo nafikiri umeenda kumsikia NYAG D Boss. Kuna mengi ambayo ameongea sana hapo kuhusu wewe, amesema nakukubali, lakini amesema pia ujitume sana, usihisi kuwa umefika, zidi kupambania ndoto yako. Bana, mtazamaji wa Abedi TV, usikae mbali na Abedi TV. Kwa siku ya leo tumeishia hapa. NYAG D Boss bado moya huyo hapa bana, tunasubiri mialiko tu hapa tuje tuchape, tuzimue zile chupa zetu. Wanasemaga nyama ya mbamba ngumu ila inaliwa tu. Bana, usikae mbali na Abedi TV. Alikuwa host wako hapa King Safa, lakini pia director Ra OG Graphic. Asante sana.
Abedi TV.